Lakeside, Lakeside, Lakeside people, oye! Watu wa Kisumu oye! Watu wa Homa Bay oye! Watu wa Migori oye! Na watu wa Siaya oye! Mjaluo, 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 Mjaluo. Wajaluo ni watu wazuri. They are good people and they are bad people. Wajaluo ni watu wamesoma, wako na ma professors, wako na ma doctors, wako na kila mtu. Lakini shida ya Mjaluo ni moja tu. Mjaluo hataki the prosperity of one another. Mjaluo akiona wewe ni brother yake, mmezaliwa na yeye na ameona unataka kuvuma umshinde. Unataka kumshinda. Mjaluo atatafuta njia yote ya kubring down. Wewe uteseke maisha yako yote ukufe maskini. Mjaluo anapenda yule mtu amekufa. Kama umekufa uko kwa mochari, atakulipia bili zako zote. Bazuni ukweli ama ni uongo?
Ni ukweli my nigga.
Mjaluo atakulipia bili zako zote ya mochari, atakubuyia sanduku. Sanduku Mjaluo atakubuyia, atapeana ng'ombe huko, wachinje kwa burial yako. Na watu wakule ng'ombe. Ndio kwa maana mimi nasema Owen Comedian akikufa 24 hours. 24 hours burial zangu, mazishi yangu itakuwa imeisha 24 hours. Hakuna kukula ng'ombe hapo. 24 hours itakuwa nimezikwa, story imeisha. Wacha kukula ng'ombe kwa matanga ya mtu wewe nani? Mjaluo atafurahia sana akupeleke mochari, akulipie bili yote, akubuyie sanduku ya 50,000. Lakini wakati ulikuwa unahangaika, wewe ulikuwa mgonjwa, alikuwa anakuchekelea tu ndani ya roho yake, hawezi kupeleka hospitali. Mjaluo akiona wewe umetajirika, unataka kumshinda na pesa, atatafuta njia yake yote, hata kama mlikuwa marafiki, mlikuwa mnapendana, atatafuta njia yake yote akumalize hiyo utajiri yako iishe. Mjaluo akitajirika mbele yako, na mlikuwa mnatembea na yeye, ametajirika mbele yako na wewe bado hujapata pesa, atakuja ajisifu hapo akwambie venye amepata pesa, mara sijui ho, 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 mara sijui nini nini nini, mimi niko na pesa mingi, sijui nini nini. Atakupea vitu zake zote, lakini hatakupea njia ya kupata hiyo pesa. Anaitwa Mjaluo kutoka Lakeside. Hao ni Wajaluo. Alafu tena Mjaluo anafurahia sana kama ako na pesa na anaenjoy na familia yake, atajisifu na piga kifua venye amejenga nyumba mzuri ushago, mara sijui nini nini nini, hii mwaka ameachieve, mara anasema na Kizungu na anasema na Kijaluo na anasema na Kiswahili, na kuna mahali utampeleka, ako na pesa, anaitwa Mjaluo. That is why Luo people, they normally make a little step in life. A little step in life. Don't blame other tribe like e.g. Kikuyus. Kikuyus normally help each other when they have money. Anashika mkono ya huyu, mwingine anashika mkono ya huyu. They are not selfish. They are not so selfish like Luos. Mjaluo atakupenda zaidi. Ukikufa wewe ni marehemu, atakupost hadi kwa wall yake. Watu wakuone, uchangiwe ndio wewe uzikwe. Mjaluo ni mtu usicheze na yeye. Na hao ndio professor, hao ndio madoctors, hao ndio ma-engineers, hao ndio the powerful politician in this country. Usicheze na Mjaluo, utajua hujui. Mjaluo ata drive Range Rover na wewe ni brother yake, na wewe utaenda na baiskeli, na asubuhi itafika na tena tuingie jioni na dunia itaendelea. Wewe ni brother yake, wewe uko na pikipiki hapo inakuchoma makende hapo, na yeye anaenda na Range Rover. Na kuna mahali utampeleka. Wewe ni brother ya Mjaluo, unaishi ya nyumba ya 4,000 na yeye anakaa kwa nyumba ya 30,000 na dunia inasonga mbele. Anaitwa Mjaluo kutoka Lakeside. Na sisi wote ni Wajaluo na tunapendana na tunarusha mawe pamoja. Huyo ni Mjaluo. Asanteni sana.
Ngori.
Wewe unani, wewe ukizaa siku hizi hao wasichana wanazaa zao ovyo ovyo. Na wanawake wanazaa hapa kwa manyumba. Mnazaanga ovyo ovyo siku hizi. Wewe ukizaa angalia mtoto unapea jina gani wewe? Angalia mtoto wako unapea jina gani? Wacha kupea mtoto jina ya Museveni. Museveni anataka Indian Ocean. Unapea mtoto jina ya Museveni, mtu amekaa kwa kiti miaka 40 anasumbua watu Uganda. Unataka mtoto wako akuwe kama Museveni? Angalia jina unapea mtoto wako kwa mtoto atakuja kukua Museveni wewe. Museveni ni mtu wa Uganda. Kama unazaa Kenya, tafuta leaders hapa. Mpe mtoto jina mzuri, jina ya Raila. Raila ni icon. Mpe mtoto jina ya Raila wewe. Usipe mtoto jina ya Museveni. Museveni, Obote, Amin Dada, watu wenye walisumbua huko Uganda. Museveni sasa anataka Indian Ocean. Sasa anataka Indian Ocean, anataka kuja Kenya, anataka vita na Wakenya. Museveni amezeeka, mtoto wako atabehave kama Museveni nani? Mtoto wako atabehave kama Museveni wewe. Usikuwe umekorogwa na watu hapo, tafuta jina unapea Museveni. Usipee mtoto na jina ya Gaddafi. Gaddafi aliuliwa huko Libya huko. Gaddafi aliuliwa Libya. Mtoto atakuwa kama Gaddafi huko Libya wewe. Angalia jina unapea mtoto wako. Umesikia nani? Ukiwa na mimba wewe kuwa na akili, kuwa na akili. Usizae ovyo ovyo upoteze network. Angalia jina unapea mtoto wako wewe. Mimi nimekwambia sawa. Wacha kuenda kwa kibanda ya mtu ama biashara ya mtu. Unaona hata nyanya imeandikwa. Nyanya imeandikwa 55. Nyanya imeandikwa 55 alafu wewe unauliza ati nyanya ni pesa ngapi? Kama unataka kukopa bwana, kopa direct way. Wacha kukopa indirect way, unauliza ati nyanya ni pesa ngapi? Na hata wewe unajua nyanya ni 55.
Ama ni aje? Si ni ukweli?
Ni ukweli.
Nyanya ni 55 na wewe unakopa nyanya na hutaki kusema unataka kukopa. Sema nyanya unataka kukopa nyanya. Nyanya ni 55 imeandikwa kwa mbao. Kama umeona nini ndizi ni 10 10. Nunua ndizi 10 10 ama ni aje?
Kwa hivyo
Na kama unakopa mwambie mwenye ndizi unakopa. Ama ni aje? Hii biashara inaitwa. Anyway, hii biashara inaitwa aje?
Dominion.
Kuja Dominion Juices hapa tu Pipeline. Hapa Kenya Builders. Kuja promote jamaa wangu anaitwa David. Mwambie hao wale jina lako na namba ya simu hapo wa promote.
Mimi promote hapo 0745 720 784 hapa Dominion Juices.
Dominion Juices.
Yeah.
Nyinyi watu wanakopa kopa, mkikopa vitu bwana, mjue venye mnazikopa bwana. Sema tu unataka kukopa usaidiwe. Wacha kusema ati mara unaenda story mingi mingi, mara sijui nini nini. Sema unataka kukopa nyanya, nyanya unajua ni 5 bob. Na unataka kukopeshwa nyanya, hauna pesa. Unataka sukuma, sema tu unataka sukuma, unataka juice, tunakupea juice hapo unajua mara ndio. Kama unanunua pia ununue upromote kazi. Kama ni aje. Hii maneno mingi ya kupiga kona kona achana nayo bwana. Wewe nani? Achana nayo bwana na ujitume kwa na pesa yako. Umesikia? Wacha kukopa kopa vitu za watu ovyo ovyo kwa barabara wewe.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Si ndivyo?
Hivyo.